Kwa udhamini mkubwa kabisa wa jumba la habari Global Publishers kupitia YouTube channel yako pendwa ya Global TV, Oktoba 29 ni kukaribisha katika kipindi cha magazeti. Mimi naitwa Kelvin Shayo. Ukurasa wa mbele wa gazeti lako pendwa la kwanza Risasi Jumamosi, habari kubwa iliyoandikwa na kupewa uzito gazeti hili limeandika baada ya kumwagana na Wastara, SMS za mbunge Sadifa kwa Amanda zanaswa, Amanda aamua kumwaga mboga, mbunge abanwa amtaja Batuli. Habari picha za kusindikiza habari hii zikiwepo zikimuonesha Sadifa lakini pia Batuli bila kumsahau Wastara. Habari nyingine iliyoandikwa na kupewa uzito gazeti hili limeandika Rosie asema yeye harudi kwa Maliki ng'o, lakini pia ustadhi auawa kwa risasi. Ni habari iliyoandikwa na kupewa uzito ukurasa wa mbele wa gazeti hili kutoka kwake mkali wa Bongo Flava. Habari hii ikihusishwa na shehe mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam ambaye yeye amesema Tiffah hana chake mali za Diamond. Habari picha ikimuonyesha Diamond, shehe mkuu pamoja na Princess Tiffah katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili. Usikose kujitafutia nakala yako. Nikiligeuza gazeti hili katika ukurasa wa nyuma, mtazamaji, habari kubwa iliyoandikwa na kupewa uzito gazeti hili limeandika bodaboda ya ajabu da ni ile iliyopo kituoni Temeke kwa miaka miwili bila kuibwa, eti ukiisogelea inajiwasha, yadaiwa iliibwa kutoka Tanga, mmiliki aongea na Risasi. Habari nyingine pia, Bozi akesha akilia kisa Scorpion, Wema asema yeye na Jim wapi na wapi. Nyingine ni kutoka kwake mkali wa Bongo Movies ambaye pia ni comedian. Habari hii imeandikwa na kusema kuwa Steve Nyerere awachana mastaa wenzake. Lakini pia nikukumbusha na nikwambie mtazamaji na mfuatiliaji wa Global TV, utakayejitafutia nakala ya gazeti hili, habari zote utazipata katika ukurasa wa pili na ukurasa wa tatu. Kazi ni kwako kujitafutia nakala yako, lakini mimi kwa faida ya wale wafuatiliaji wangu ambao mpo nje ya mipaka ya Tanzania, twende moja kwa moja katika ukurasa wa pili na ukurasa wa tatu. Kubwa na ya kwanza katika ukurasa wa pili, ukurasa wa tatu, gazeti hili limeandika bodaboda ya ajabu da Dar es Salaam, kila kitu wazi. Mmiliki wa pikipiki aina ya Fecon yenye namba za usajili T684 CJZ iliyodaiwa kutelekezwa kwa zaidi ya miaka miwili katika kituo cha waendesha bodaboda cha Maganga Veterinary Temeke jijini Dar es Salaam, kwa mara ya kwanza amefunguka kuhusu madai hayo, ambapo Risasi Jumamosi limeongea naye kiundani zaidi. Awali taarifa juu ya pikipiki hiyo zilisambaa kwenye baadhi ya vyombo vya habari na mitandao ya kijamii zilizidi kuwa kubwa, na pikipiki hiyo ilidaiwa kuibwa kutoka mkoani Tanga na mtu ambaye baada ya kuifikisha kituoni hapo kwa ajili ya kutafuta abiria alianguka na kufa papo hapo. Taarifa hizo ziliendelea kudai kuwa hata baada ya jamaa huyo kufa, mtu yeyote ambaye alikuwa akiigusa pikipiki hiyo kwa ajili ya kuisogeza alikuwa akiiona pikipiki hiyo ikijiwasha. Pia greda na burdoza vilifika kuiondoa pikipiki hiyo, lakini pia ilishindikana. Habari hii inaendelea katika ukurasa wa tatu, mtazamaji wangu na mfuatiliaji wa Global TV, usiikose kiundani zaidi. Shehe mkuu asema Tiffah hana chake mali za Diamond Dar es Salaam, endapo ikitokea Nasibu Abduli Diamond ameondoka duniani leo na kama mwanaye Tiffah amempata na mchumba wake Zarina Hassani maarufu kama Zari the Boss Lady, kwa mujibu wa dini ya Kiislamu mtoto huyo anakuwa hana sifa ya kuwa mrithi wa mali za baba yake. Ndivyo alivyofunguka shehe mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Alhad Musa alipoulizwa na Risasi kuhusu urithi wa binti huyo. Habari hii pia inaendelea katika ukurasa wa tatu, mtazamaji usikose kujitafutia nakala yako ya gazeti hili uweze kuipata kiundani zaidi. Meseji za mbunge Sadifa kwa Amanda kunaswa ni kutokea pia katika mkoa wa Dar es Salaam jijini hapa, ambapo ikiwa imekatika miezi takribani 7 baada ya kumwagana na aliyekuwa mkewe ambaye ni mwigizaji mahiri Bongo kwa jina Wastara Juma, ujumbe mfupi wa maandishi maarufu kama SMS unaodaiwa kutoka kwa mbunge wa Donge kisiwani Unguja Sadifa Hamisi Juma kwenda kwa mwigizaji Tamrina Mohamed Poshi maarufu kama Amanda umenaswa. Risasi Jumamosi lina habari kamili. Habari hii kiundani zaidi pia mtazamaji, itafutie nakala ya gazeti hili uweze kuipata kiundani zaidi. Nilifunge gazeti hili la Risasi Jumamosi, tuje kwako na gazeti la michezo, gazeti la Champion. Ukurasa wa mbele, habari kubwa iliyoandikwa na kupewa uzito gazeti hili limeandika mtakoma Pluijm karudi kazini.
Gazeti hili bado linaendelea kutuambia Mwigulu Nchemba atumia saa 72 kumlainisha Pluijm. Habari hii kiundani zaidi usiikose. Lakini pia masharti magumu ya wakikwazo kwa Lwandamina, usikose habari kwa Lwandamina, usikose habari hiyo kiundani zaidi. Kocha Hans van der Pluijm akizungumza na waziri wa mambo ya ndani Mwigulu Nchemba, habari hii picha ikimuonesha katika ukurasa wa mbele. Lakini pia toka Barcelona kufikia hoteli anayokaa Mourinho. Habari hii kiundani zaidi usikose. Simba yashtuka yaanza kutumia mbinu za Yanga. Ni mbinu zipi hizo? Jitafutie nakala ya gazeti la michezo la Champion la siku ya leo Oktoba 29, 2016. Simba ya mchunia Mkude mwenyewe ashangaa. Habari ambayo inahitimisha habari zilizoandikwa na kupewa uzito ukurasa wa mbele wa gazeti la michezo, na nikiligeuza katika ukurasa wa nyuma, habari kubwa iliyoandikwa na kupewa uzito, Barcelona kufikia hoteli anayoishi Mourinho. Usikose habari hiyo kiundani zaidi mtazamaji, ambapo anaishi hapo kwa muda. Timu hizo zinatarajiwa kukutana kwenye mechi ya marudiano ya michuano hiyo kwenye uwanja wa Etihad, na imefahamika kuwa Barcelona itafika akiwa mkalimani kocha mkuu, lakini pia upinzani dhidi ya timu hiyo uliibuka wakati Mourinho alipopewa kazi ya kuinoa Real Madrid. Tangu hapo uhusiano wao haujarejea kuwa mzuri. Habari hii inaendelea kiundani zaidi, ikiwa pia ndio habari ambayo inahitimisha habari zilizoandikwa kwenye magazeti siku ya leo. Mtazamaji wangu, jitafutie nakala ya magazeti haya uweze kuzipata habari zote kiundani zaidi, lakini pia kwenye website yetu unaweza ukazipata ambayo ni www.globalpublishers.co.tz. Usikose kujitafutia nakala yako. Mimi naitwa Kelvin Shayo. Kwenye Facebook, Instagram pamoja na Twitter tutafute kwa @globaltvtz. Usiache kutufollow kwa haya pamoja na mengine mengi zaidi. Nikutakie wakati mwema.